Crazy Rocket now available on PMBet.
Tu michezo 16. Ni nafasi mbaya mbaya sana. Licha ya nafasi mbaya, lakini matokeo si mazuri kwa namna ambavyo idadi kubwa sana ya michezo ambayo ametimiza mpaka sasa hivi. Lakini tunawazungumzia KENGOLD ambao wanaonesha kwamba hawapo tayari kuiona timu yao ikikosa nafasi ya kushiriki tena ligi kuu msimu ujao. Wakati huo huo ni msimu wao wa kwanza kupanda ligi kuu msimu huu, walikuwa kama wageni wao na Pamba, lakini hawakuwa na mwenendo mzuri sana. KENGOLD bwana wanaendelea kushusha majembe. Juma nahisi unapita, maana nikipita pale Juma Shabani _95 Instagram naona namna ambavyo unatu update. Kuna Bernard Morrison ambaye ni dili tayari, kuna Steven Dua ambaye mambo yako fresh, kuna Kelvin Yondani, Sadala Lipangile, Emmanuel. Huyu Emmanuel ameachwa?
Yupo.
Ameachwa.
Ameachwa. Na mpaka sasa hivi usajili wao bado hawajautangaza KenGold.
Bwana mimi mbona mimi sielewi kwa sababu naona tena hata eti nane Morrison naye wapo kwenye mazungumzo.
Na
Bernard Morrison hii inasemekana yani tayari wapo katika hatua za mwisho kabisa kwamba mwamba huyu hawa KENGOLD hao wana hatari.
inasemekana Konde Boy kashatua mjini.
Tayari yupo Mbeya, sio mjini, yupo Mbeya.
Kwani Mbeya sio mjini eh?
Juma, eti Mbeya ni mjini?
Haya, ngoja.
Au ndio ile ukiulizwa umetokea subiri, ukiulizwa umetokea Mbeya mjini, yani
Sema kitu. Ngoja. Ngoja unamuuliza, ashai kufika.
ametokea Tabora mjini, Tabora mjini.
Ashai kufika Mbeya mwenyewe.
Juma anakwambiaje? Pale pale Tabora mjini bwana.
Mwanangu kaizoea pwani huku, kazoea pwani huku, muulize pwani pwani huku.
Bwana Obrey Chirwa.
Ni jiji.
Bull striker.
Bernard Morrison.
Mbavu Morrison, Mbavu Miquissone, mbele anakaa Buffalo.
Jamani, KENGOLD hizi michezo iliyobaki
Kiungo Mauya.
michezo 15 iliyobaki nahisi wanaitaka yote hawa.
Kuna timu hazitapeleka timu Sokoine pale.
Bwana we, bwana we.
Mimi nakwambia.
Nyi bwana msimu ujao nyi bwana tuwaombee tu dua basi.
Sio dua.
Juma, kwa usajili huu mzunguko wa pili KENGOLD itanyanyuka?
Ni jambo la kuombea Mungu pia, si ndio? Lakini kama watafanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya wao kutoka kwenye hii situation ngumu ya kushuka daraja, si ndio? Kwa hawa wachezaji ambao wanaotajwa na ambao wapo mpaka sasa wana uwezo wa kupambania pia. Lakini jambo pekee ambalo kocha anatakiwa kuweza kulishukuru ni hii break ambayo imepatikana hapa katikati. Kwa hawa wachezaji naamini mwalimu atakuwa nao zaidi ya mwezi mmoja pengine na nusu mpaka na siku 20 hivi kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kutengeneza muunganiko pengine ambao unaweza ukawa ni bora zaidi. Dirisha hili kwa upande wa hizi timu ni kama vile limekuja kama dirisha kubwa. Ina maana unasajili hapa dirisha dogo, lakini una muda zaidi ya wachezaji kuweza kukaa nao kuhakikisha kwamba wanaenda kuperform vizuri. Kama mwalimu hichi kipindi kidogo cha pre-season anaweza akafanya kitu bora, inawezekana tukaanza kuiona timu ikianza kufanyaje kuimarika kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Lakini KENGOLD walikuwa na choice ya kumchukua Juma Mgunda kama unakumbuka.
Ndio.
Walikuja wakashindwana, yes, kwenye vitu vichache tu ambapo ilimpelekea Mgunda kwenda kuonekana kwenye upande wa kikosi cha Namungo.
Dakika za jioni.
Mimi naamini kwa huu usajili kama wangemwambia Mgunda si tunakuhitaji, si ndio? Na miongoni mwa silaha ambazo tumezitarget ni mchezaji fulani fulani na fulani, kwa kikosi cha KENGOLD na hamasa ya Juma Mgunda nadhani ingekuwa ni bora zaidi, na pengine kwa experience ya Mgunda ingeenda kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Sijajua ni changamoto ipi ambayo ilifanya zaidi wakafanyaje wakashindwa kuweza kukubaliana na Juma Mgunda. Lakini wachezaji kama hawa kwa hendo kwenye upande wa jiji kama la Mbeya nayo pia ni changamoto nyingine. Lakini kama watajua tumesajiliwa hapa kwa ajili ya 1 2 3, si ndio? Kwa sababu haumzungumzi Bernard Morrison tu pekee, anatajwa pia Luis Miquissone, si ndio?
Yes.
Anatajwa pia Saido Ntibazonkiza. Angalia majina ambayo ya wachezaji ambao wanaotajwa hawa, si ndio?
Ambao washafanya vizuri sana.
Ina maana
EF washai kukaa kule. Wakina Akpan, wakina Yakuba Sonye walitulia kule.
ni wachezaji wadogo.
Yakuba mchezaji mdogo.
Kacheza Yanga tu pekee, si ndio? Lakini hata kinidhamu ya kubwa unaweza ukamhendo. Hebu niambie timu ina mchezaji kama Bernard Morrison, ina Saido Ntibazonkiza, yes, ina Chirwa.
Chirwa.
Chirwa unaweza ukamhendo kwa sababu tumeona amepita Ihefu, amepita pia Kagera, Una mchezaji kama Miquissone, si ndio? Hawa wamefanikiwa.
Miquissone ni mtovu wa nidhamu.
Akishaungana na hawa watatu hawa, yani tayari kuna kitu ambacho lazima utakitengeneza, kwa sababu siamini eti Morrison kwa mfano, nani Miquissone labda KenGold labda akikamilisha usajili wa Miquissone, si ndio? Akienda labda ataenda kujitenga na hawa kina Saido.
Hivi Miquissone na Morrison hawajawahi kuwa kwenye timu moja.
Washawahi kuwa kwenye timu moja.
Lakini bado Miquissone alimaintain standard zake za kutokufuata utovu wa nidhamu.
Alikuwa na Chama. Chama hayupo sasa hivi.
Kwamba Chama ndo alikuwa anasema usifanye vibaya bana, fanya hivi.
Performance ilikuwa inaongea.
Utu uzima dawa.
Yaani wakikutana gym kuna namna ambavyo wanaelekezana, bwana hii mechi inabidi.
Yaani sasa hivi kwa umri walionao huwezi ukaniambia eti mtu fulani amekuinfluence wewe kufanya maamuzi fulani. Inatakiwa wewe ndio iwe tabia yako natural. Ni sawa sawa tuseme mimi Juma labda sasa hivi nikuanze kushauri wewe utumie mihadarati kwa umri wako huu, uanze kusema mimi ndo nilikushauri wewe kutumia mihadarati.
Lakini tuliona nani?
Yaani standard is
Unaikumbuka ile kesi ya Saido na Ambundo? So wameshauriana bwana twende club, ilikuwaje?
Juma wewe.
Mkunga hana hema.
Hema una baba, hema una baba. Sawa, tumalize na hili kwa upande wako pia labda tungezungumza kwa haraka haraka kulingana na muda ambao tayari.